Bwana, mambo ni aje? Na hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kupasha na kujuza habari za wasanii zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Nafahamu sote tunafahamu msanii maarufu kabisa aitwaye Harmonize kutokea hapa Tanzania. Ukiambiwa utaje wasanii wakubwa kutokea Tanzania, utaanza kumtaja Diamond Platnumz, lakini atakayefuata lazima hutoweza kumsahau na utamtaja Harmonize ambaye ni msanii kabisa anayetrend katika mitandao ya kijamii, ambaye anaongoza kufanya vizuri katika muziki. Yani ni msanii bora kabisa, mtunzi bora wa mashairi na pia mwimbaji bora kabisa ambaye anakubalika na watu wengi hapa Tanzania mpaka huko nje ya nchi. Lakini bila kumsahau msanii mwingine kabisa aitwaye Ommy Dimpozi ambaye kidogo alipotea potea kidogo kwenye game la muziki, lakini sasa amerudi upya, yani amejipanga kiukweli kabisa. Eh bwana, katika story ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, mastaa wa muziki ambaye ni Harmonize pamoja na Ommy Dimpozi wameonekana wakiwa studio pamoja. Mbali na hivyo, star wa muziki Harmonize ameweka wazi kuwa ameandaa wimbo maalum kwa ajili ya timu yake ya Young African, yani mabingwa African ambao ndio Young African. Tunafahamu kuwa Ommy Dimpozi ni shabiki kida kida kabisa wa klabu ya Simba Sport Club. Je, atakuwa amehusika kwenye wimbo huo wa Young African au hapana? Je, na kama atakuwa amehusika, ina maana kwamba atakuwa amesaliti chama, atakuwa ameachana na Simba Sport Club au vipi? Yani kama tunavyojua Ommy Dimpozi timu yake ni Simba Sport Club, lakini ameonekana akiwa studio pamoja na Harmonize. Je, na yeye atakuwa amehamia Yanga? Hatujui. Ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.